Nakwambia, na the mood ni hot.
Oh my God. Yani
Lakini sasa ni hot hapa ndani.
unajua one thing with Savara ni kwamba yuko na binafsi, yuko na ngoma nyingi mpaka unaweza shindwa kama ni Savara ama inakuwaje.
Exactly.
Good music from Savara kama kawaida. Hii hapa ni Mambo Mseto round ya pili. Mtaniwia radhi, sauti yangu kidogo ina mawenge, but haina tatizo. Kama kawaida show ni kali na si tuko na msanii ambaye najua kwamba wengi wanamkubali na wanasubiri kuweza kusikia yale ambayo ameandaa. Welcome back.
Asante sana kaka.
Aha.
Yes, this is Savara na niko katika Mambo Mseto hapa home home kabisa, mambo hapa Citizen. Nashukuru sana.
Ushasema.
Aha, na Dot, Miss Dot.
Kada.
Kadot.
Kadot yani.
Jina lenyewe la
I like that. Ni kama Paul Kadot yani, sio?
Bro, first of all, I like your style.
Aha. Oh, nashukuru.
Mambo na fashionista tena unasikia?
Yeah, lazima you must do as you say ama as you say.
Drip.
Yeah, you must live it. Yeah.
What inspires your look, bro?
Just different things. I watch different things. I see, I experiment a lot. Mi kwangu fashion ni expression na unaweza jiexpress anyway. Niko very open kujiexpress. Yani I don't limit myself.
Okay.
Yes.
So are there people that you look up to? Yani unaangalia, na napenda vile fulani anavaa, ama it's just you na designer wako, ama ni inakuwaje?
I won't be stuck kwa timu binafsi niseme ati there's no people that I don't look up to, but kuna wale unaona wana kuinspire. There's so many, like sahi kwanza duniani there's so many fashionistas. Fashion ime grow sana duniani. Ukiangalia places kama Japan, especially Asia. I'm very inspired by the Asian look pia. Yes, napenda Asia sana.
Unapenda mabwakabwaka, yani matroza ya mabwakabwaka chini.
Mabwaka maflare flare flare hivi.
Eh,
Unajua pia saa hii kuna joto sana, sasa lazima ujipatie room.
Lakini nimeona hivyo for a long time nimekuona ukivaa hivyo.
that's the style. Yeah.
Yeah.
Apart from kujipatia room ya kuingiza hewa, ventilation, apart from ventilation, for a while nimekuona unapenda hiyo look.
Ventilation. Yeah, napenda sana.
Hii look ni inatokana na hiyo muonekano wa Asia, wa Japanese ama
Ni pia vitu vinabadilika sana siku hizi, yani huwezi pata, yani unapata change ina happen sana na vile look ina happen. The 70s look is coming, is back. It's been back already. So unajua vile dunia ni duara. So there's a way yani looks zinabadilika, ina change to skinny jeans ziko tena zitabadilika tena ita change. So siku hukuweza fikiria utaishi time yenye unavaa mabwaka bwaka. Lakini sasa hii iko hiyo ndo.
Ndio hizo. Unajua unaimba, ni msimu wake.
Huu ndo msimu, huu ndo msimu.
Unavyoimba na look yako yani zinaendana sana. Yani kama brand.
Nashukuru.
One thing ambayo nimenote, pia unaweka locks zako ni locks, sio msuko.
Nashukuru baba. Asi msuko, hizi ni locks original. Hizi ni locks zangu.
Miaka mingapi
Miaka 4, miaka 4. Huu ni mwaka wa 4, huu ni mwaka wa 4 sasa unaanza.
umezitunza sasa? What do you have to say about this? Eh? Nini Zanzibar wamepiga marufuku sasa hivi wanaume kusuka nywele.
So yeah.
Locks ni kusuka kweli?
Na sio locks, nakwambia kusuka nywele.
Okay. Okay.
Wanaume kusuka ile kuplait.
Oh, ile kuku, Okay.
What's your take on that?
Unajua, to be sincere, me, I respect nations, I respect traditions, I respect zile rules ambazo kila nation iko nazo inaweka kama kwamba kuna reason why hizo rules zinawekwa.
Zimewekwa. Yeah.
Lakini nikiangalia katika world expression, nikiangalia katika binadamu vile wanafaa kujiexpress, vile wanafaa kujisikia, hata vile unavovaa vizuri, unasikiaje unapotembea, unatembea huko nje, hata ukiwa kwenye umevaa beach shorts zako, na feel that's very limiting to our human beings, especially in terms of expression, fashion wise. Hiyo siwezi ikubali, me I don't advocate for that. Lakini if hao wako na reason zao, na I respect that.
Yeah. Okay.
Lakini I really don't advocate for that.
Okay.
Yeah.
Ushai kwa criticize kwa look ambayo ushaipiga?
Mara mingi bana.
Wacha.
Kwanza Wakenya kwanza KOT.
Eh? Look gani wali leta?
Kuna wakati tulipiga luku fulani. I think it was after, it was Coke Studio or something. Coke Studio. Alafu tulipiga tu look very experimental.
Gani hiyo?
Tulikuwa wote tu tulikuwa piga looks different. Mimi nilikuwa nimepiga look fulani iko na nimevaa kama, how can it, a drop crotch pants.
Aha.
I was wearing some drop crotch pants, alafu ilikuwa imekuja hivi juu imeweka kitaza ntaza. Ilikuwa tu ni kitu tofauti. Alafu unajua watu walikuwa wamezoea look kama hiyo.
Aha. Ulikuwa unakaa kama Tarzan. Sio ile look ambayo ingine ilikuwa inakaa kama rinda hivi.
Yes, ndio nasema hapa chini hiyo drop crotch inakaa kama rinda.
Inakaa kama rinda.
So unajua hiyo ina Bro, mama
Wakenya walisemaje? KOT.
You have started.
yangu, niliteremkiwa bro.
Eh?
He? Niliteremkiwa.
Wanasemaje?
Eh.
Walikuwa wanasemaje?
Ah, bwana, yani sijui tumevaa curtain, sijui nini. Mara nimevaa, ilikuwa it was so funny. No, it was very funny. Lakini mimi na understand sana watu wetu. Pia kuna watu hawajazoea ni change because of our tradition. So wakiona kitu unapiga mna mstuko, pua, unajua. Lakini that's all about fashion. Fashion is about like pushing the boundaries.
Yeah.
Expression is about pushing the boundaries. Bro, kama singekuwa na push boundaries, singekuwa nimefika hii level.
Usingekuwa Savara.
Singekuwa Savara, ningekuwa too comfortable.
So wakati unakuwa criticized namna hiyo, does it affect you, inakuwa affect njia yote?
Z.
Kabisa.
Z. Mi kwanza na like.
For real?
I think over time I learned how to turn criticism into not all media is, not all press is bad. It depends on the magnitude of the something you've done. Kuna vitu wenyewe huwezi fanya, unajua. But hiyo inamaanisha watu wanakujali bro. Bro, acha nikushow.
Ah.
They're watching.
Hiyo ni kumaanisha watu wanakujali. If people don't talk about you, watu wakiona umevaa design fulani wasipotaka kuongea about it, you're losing it. Yeah.
Oh, so they have to talk about it, meaning
Yeah, when they talk about it, jua wanakujali. So mimi naichukulia kama hiyo ni love. Sometimes I say I call it misplaced kind of affection. Ni affection ni kama kitu toxic. Unajua vile watu wanaweza kuwa na relationship toxic. Ile watu unaona watu wanapendana lakini it's very toxic.
Yeah.
It's just misplaced affection. Unapata tu watu wanakuwa toxic lakini wanapendana, unapata wanapendana sana.
Ah.
So I call it misplaced affection.